Semaji, kwanza tunafurahi kukutana na wewe, lakini kubwa zaidi bwana ni taarifa mbili ambazo tumezipata jana. Moja ni ya kuahirishwa kwa tukio moja kubwa kabisa la kitaifa ambalo lilikuwa linatukutanisha pamoja Afrika Mashariki na Kati, lakini tukio lile limeenda kuathiri pia kwa kiasi kikubwa, lilikuwa linaathiri mwenendo wa ligi kuu. Na kwa taarifa ambayo tumeipata sasa, tafsiri yake ni kwamba mwanzoni mwa wiki ya mwezi Februari ligi kuu inarejea. Kwanza tunataka kujua tafsiri yake ni kwamba nyinyi mlikuwa mmeshaweka mikakati na mipango kuelekea Machi Mosi. Inaathiri kwa kiasi gani na pengine nyinyi mko tayari kwa kiasi gani kurejea ligi?
Of course inaathiri kwa watu ambao pengine hawakuwa organized, eh? Lakini ukiwa organized unajipanga kwa ajili ya siku za jua na siku za mvua kwa wakati mmoja, kwamba ikija mvua nitapanda, likija jua nitaanika, nitavuna kwa wakati huo. So sisi tulikuwa tumeweka ratiba kama team ya kwamba itatu accommodate kwa kipindi hicho ambacho ligi inategemea kurudi, lakini at the same time pia tuliweka kwamba in case anything happens tunaweza kufanya recovery ya vipi, na ndio maana nilikuwa nawaambia watu mapema kwamba timu nyingi wachezaji saizi wako mtaani wanakula shushu, lakini timu yetu sisi wachezaji wako kambini muda mrefu sana. Yaani baada ya kumaliza mechi ya mwisho ya ligi wachezaji walipumzika siku 4, siku zilizofuata mpaka hivi mnavyozungumza ni mazoezi kila siku, ingia toka, ingia toka. Na tulikuwa tuna expectations za kwenda kuweka kambi nje ya Dar es Salaam very very soon, lakini imeshindikana kufanya hivyo kwa hivi karibuni, na kama hivi ambavyo imekuja ratiba kwamba CHAN tena haitafanyika kwa kipindi ambacho kilikuwa kinatajwa, maana yake ni kwamba inaweka probability kubwa kwamba pengine ligi inarejea hivi karibuni muda wowote kutoka sasa. Kwa hiyo kama ukuwa kwenye ubao wa mipango ni hesabu nyingine mbaya, lakini kama ulikuwa kwenye ubao wa mipango maana yake bado uko kwenye right track, uko kwenye rhythm nzuri. So kwetu sisi of course tunaweza tunajibu kwamba inaathiri, lakini kwetu sisi kwa sababu tulikuwa tuko tayari kwa ajili ya jua na mvua, we are very fine.
Lakini unafikiri kwa mazingira yalivyo na ligi inarejea, itarudi kwenye kasi ile ile kwa namna ambavyo unatazama kwa tathmini yako tu?
Of course, kwa sababu kwanza unajua hakuna kitu hatukutegemea kuona ligi ambavyo imemalizika kwenye raundi ya kwanza. Kwa hiyo raundi ya pili obvious, inawezekana sisi ndio tulikuwa tunazungumza hapa kwa sababu hizo timu zinatuchagulia sisi wachezaji wa kuwaona mtaani. Wanatupanga wanavyotaka wao ili tuamini kwamba hawafanyi chochote, hawafanyi kitu, lakini naamini kwamba asilimia 90 ya timu ziko kwenye maandalizi bado, hata kama ilikuwa ni kwa kupumzika mazoezi, kupumzika mazoezi, bado zinaendelea na mazoezi, na kuahirishwa kwa hayo mashindano maana yake watakuwa wameshtuka sasa. Hata kama itachukua wiki moja kurudi au wiki mbili, ni muda ambao unatosha kwa timu ambayo ilikuwa inafanya mazoezi japo kwa kupumua pumua. Ukifanya wiki mbili mfululizo manake you are on the right track. Kwa hiyo naamini bado ligi raundi ya pili itakuwa na ushindani na kila timu itaendelea kushowcase kitu ambacho iko nacho, na tutashuhudia raundi ambayo ina upinzani wa hali ya juu.
Kila mwalimu anatamani sana kufanya maboresho ya kikosi chake. Wengine wanakwenda kwenye uwanja wa mazoezi tu peke yake, wengine wanatamani pia kulitumia dirisha la usajili. Rachid Taoussi kwenye dirisha hili la usajili, ye pamoja na benchi lake la ufundi, mipango yake ambayo aliitaka kuikabidhi kwenu kama viongozi, mmeikamilisha kwa kiasi gani? Of course unajua haiwezi kukamilika kwa asilimia 100, lakini kwa kiasi gani imekamilika na tutarajie kuona sura mpya? Kwa sababu jana moja ya kauli yako uliyoitoa ulisema ni 50 kwa 50. Tunaodhani mmemaliza ni 50, tunaodhani tayari bado hamjamaliza ni 50.
Unajua starehe ya kusajili ni kwamba unaweza ukasajili mchezaji ukamsajili kipindi chochote, whether ligi inaendelea, ligi imesimama, tuko kwenye kipindi cha usajili au hatuko kwenye kipindi cha usajili, unaweza kumsajili mchezaji muda wowote. Kuingia kwenye mifumo ile iweze kutumika kwenye mashindano ndo kuna ile kipindi maalum including hiki hapa cha dirisha dogo na dirisha kubwa. Kwa hiyo sisi ukweli ni kwamba siku haitageuka, yaani siwezi kuficha. Kabla ya dirisha kufungwa kuna mtu mmoja watu watamuona, na kwa asilimia 100 ni kile ambacho mwalimu alikuwa anatamani kuona tunakifanya, na sisi kama team tumedeliver kwa asilimia 100 kwake. Hatuboreshi, bali tumempa wigo mpana zaidi wa kukienjoy kikosi chake. Ukiwa na mtu mmoja kwenye nafasi inakufanya mwalimu unakuwa na tahadhari sana, Lakini unahitaji kuwa na watu wawili ambao wana uwezo unaofanana au uwezo unaofuatana na unajua kabisa wao wanaweza kupush kwa nguvu, si ndio? Ndio kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kukifanya na tulikuwa tunakiofa kwa mwalimu. Kwa hiyo kama management 100% we've delivered, na kabla dirisha halijafungwa tuna chuma kizito na tunatoa rai kama itakuwa ni kabla, wale ambao walituambia kwamba wanataka kuja kwa ajili ya kufanya mazungumzo na wachezaji wetu, nao pia tunawasisitiza wachangamke, muda bado upo. Tunaweza tukazungumza Kiingereza haraka haraka. Unajua Kiingereza maneno yake ni mafupi, lakini yana mawanda mapana, tunaelewana. Kwa hiyo unakuja tunazungumza haraka haraka, tunakupa mchezaji unaondoka. Changamka.
Sawa. Kwa hili litakuwa la mwisho lakini la umuhimu zaidi, kwa maana ya namna ambavyo mlianza ligi kulikuwa na mashaka kidogo, na ndio mkafanya mabadiliko pia ya benchi la ufundi. Amekuja Rachid Taoussi, kasi kubwa, mambo mengi yamebadilika. Tunataka kujua malengo yamebadilika na hivi mnaingia kwenye phase ya pili ya ligi.
Hiyo sifa ya kigeugeu sio sifa miongoni mwa sifa ambazo tuko nazo Azam FC. Msimu uliopita tuliwaambia watu kwamba tunaendelea kuiboresha timu yetu. Msimu huu tangu ligi inaanza tumewaambia watu kwamba sisi ni title contenders na tunapambania ubingwa. Kwa hiyo raundi ya kwanza kweli tulianza kwa kupwaya pwaya, nafikiri ni kwa sababu hatukuwa pia na mwalimu bado kwa uhakika, lakini tangu ameingia Rachid Taoussi umeona kuna mabadiliko yamekuja kwenye timu, imeperform vizuri, tumedeliver kwa nafasi yetu, na inshallah kheri kama tutaendelea hivi pia kwenye raundi ya pili, maana yake tutafikia malengo ambayo tumeyadhamiria. So 100%, 1000%, 100,000% sisi ni washindani wa ubingwa msimu.